Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu na darsa, na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko kwenye kusaidiana ya masuala ya wema na kumcha Mungu kupitia darsa hizi. Mwenye kutaka kheri, kheri ipo wazi na ipo karibu. Mwenye kutaka shari, shari ipo karibu. Kwa hiyo kila mmoja kwa akili yake achague lile analolihisi litampa ubora kwa kuishi hapa duniani na kuondoka hapa duniani kuelekea akhera. Kwa hiyo leo hii bado tuko kwenye somo la hadithi kupitia kitabu muhimu, kitabu kinachoitwa Matnul Arbaina Nawawiya, na leo hii tunaondokea hadithi ya 15. Na hadithi ya 15 ambayo ameipokea Abu Huraira ina anwani isemayo min khisali al-imani, miongoni mwa mambo yanayoonyesha kuwa mtu ana imani, alqaulu alhasanu, ni mtu kuwa na kauli nzuri, maneno mazuri yenye kupatisha thawabu kwake na wenzake, wa riayatu haqi dhaifi, na kuichunga haki ya mgeni na yeye ana haki, waljari, na kuichunga haki ya jirani wake. Hadithi ya 15 katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, hadithi hiyo ambayo kaipokea Abu Huraira itakuwa ina anwani isemayo min khisali al-imani, miongoni mwa mambo yanayoonyesha kuwa mtu ana imani, alqaulu alhasanu, ni kuwa na kauli nzuri, si uzuri wa kuchekesha, bali uzuri wa kupata kheri yule mtu, kwamba maneno yake yatakuwa anayachunga. Lakini wa riayatu haqi dhaifi, na kuichunga haki ya mgeni. Umepata mgeni ana haki kwako wewe kama ni Muislamu. Waljari, na haki ya jirani, kwa jirani wake anazo haki. Lakini zote hizi zitakusanywa kwenye Jawamiul Kalim, maneno ya ujumla mafupi yenye maana kubwa sana. Kwa upande wa hadithi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, nasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Ikiwepo qala nyuma, pengine an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, itabidi iwe inna, ndio kila mfumo unakuwemo. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shike juu yake kasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, yoyote aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho, kwamba anamwamini Mungu yuko na siku ya mwisho, siku ya hesabu iko, na kitabu kina na yeye anasema kwa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na pia anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na pia anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum. Lakini pia anasema Mungu huyo kwenye kitabu hicho cha Qur'ani, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho kwamba siku ya hukumu iko, utauliziwa neema zote ulizopewa ukiwemo ulimi. Falyakul khaira, aseme maneno yenye kheri yaliyoghilibu kheri yake, au liyasmut, au na nyamaze kimya, kwa sababu man sakata fakad naja, mwenye kukaa kimya hasemi ila lililokuwa ni la maana, huyo ameokoka. Haya maneno haya tunayoyatamka yana kheri kwetu, ima yana shari. Na Mtume pia amesema, wa hal yakubu nnasa fi wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, wa hal yakubu nnasa fi nnari, hakuna kitu kitakachowamimina watu wengi motoni, ala wujuhihim, na wakaangukia kiusauso, au lugha yaliyotumia manakhirihim, wakaangukia kipuapua, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Ukitiwa motoni unaangushwa tu kwenye mshimo mrefu, ambapo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kakaa na maswahaba zake wanazungumza mambo ya dini kidogo, ukalia mshindo kuu, wakaangalia mbele na nyuma, nini hicho? Hakuna wingu, kwamba labda ni mgurumo. Mtume akauliza, mnajua ni nini hicho? Wakasema hatujui. Akawaambia, basi hilo ni jiwe lililowekwa kuchimba shimo la moto tokea siku hizo ulipotayarishwa, linakwenda chini kwa chini, leo ndio limefika. Basi kuanzia siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana kucheka kirahisi. Imemshitua hiyo hali, shimo ni kubwa na linakwenda kujia watu wengi, wakiwemo umma wake wale wakaidi. Hakuwa na furaha tena. Tumefahamiana eh? Man kana yu'minu billahi, mtu aliyekuwa naamini kwa Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, kuamini huku kwamba kuna hukumu na kwa yote mtu ayafanyayo anakwenda kuuliziwa, kwa sababu ulimi ni sehemu ya neema pia, lakini pia yamerekodiwa, na watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya vitu viwili, uchi na ulimi. Wengi wataingia motoni kwa sababu ya uzinifu, lakini na wengi wataingia motoni kwa sababu ya ulimi. Tumefahamiana eh? Mbele huko inshallah tutakuja kusoma kitabu kinachoitwa Hifdhul Lisani. Hifdhul Lisani, kuhifadhi ulimi. Una makosa karibuni 19. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, na ndiyo maswahaba wengi walipokuwa wanakwenda kutaka wasia, anaambiwa kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, jizuie na huu ulimi, jizuie na huu ulimi. Kwamba ulimi, Waswahili husema ni nyumba ya maneno, unasema zuri na shari, hauchagui wewe mwenyewe, uwe ni amiri wa kuongoza huo ulimi. Tumefahamiana eh? Na ndiyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ya lisanu, ewe ulimi we, kul khairan taghnam, sema mambo ya kheri upate faida, waskut an sharrin, na nyamaza kutokana na shari, taslam, utapata usalama. Tumefahamiana eh? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, mtu aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho kwamba iko kuna hukumu siku hiyo ni ngumu, falyakul khaira, aseme maneno ya kheri, soma Qur'ani, lete adhkari, lete istighfari, soma nasihi umma. Maneno ya kheri ni mengi, lakini ukikaa tu kwenye kijiwe kichekesho, kila unalolisema ovyo, pia unakwenda kushtakiwa kwa hilo, kwa sababu maneno ni mengi, lakini yote ni mawili. Kama hutosema la kheri, utasema la shari, na kuna wakati shari ina vijiwe vyake kama ilivyokuwa kheri ina vijiwe vyake. Tunafahamiana eh? Kuna sehemu 100% ukikaa hapa unachokitafuta ni shari, ni dhambi. Lakini kuna sehemu 100% ukikaa unatarajiwa kuwa ni mtu wa kheri. Mfano, mtu kukaa darasani, kwenda darasani, Kama ni asubuhi mapema, wewe ni mwalimu au mwanafunzi, ukusudii jingine lolote kama sikuifundisha kheri au kujifundisha, basi mnaandikiwa thawabu za hija. Sasa kikao kinaghilibu kheri kwa 100% kila siku. Lakini na kukaa mahali anapotajwa Mungu, kile kikao kitakwenda kushuhudia kwa kheri na kikuombee. Lakini kuhudhuria mahali penye kheri huondoki mpaka usamehewe madhambi yako yote, lakini na yale mabaya yabadilishwe kuwa ni mema. Unapokaa kwenye makazi ya kheri huondoki mpaka Mungu akuthibitishie pepo na kuwa amekukinga kutokana na moto. Lakini leo wapi? Ukenda kwenye maskani wakati huu zimejaa, lakini pita misikitini hata waone watu wengi, mmoja anatoka kule, mmoja kule, mmoja kule, watu wote hamu yao ni dunia. Lini watakula pazuri, lini watavaa vizuri, lini watakaa pazuri. Muda unakwenda, kheri imo, lakini wenyewe sio tuliokuwepo sasa duniani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, mtu aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho, falyakul khaira, aseme maneno ya kheri, yapime, ya hesabu maneno yako kwa siku, ni yepi umesema ya maana, ni yepi kwa kiasi gani umesema sio ya maana. Jifikirie, kama leo ningelikufa kwa tathmini yangu ninaelekea wapi? Miji neno ovyo mingi niliyosema, sijasoma Qur'ani, sijaleta istighfari, sina adhkari yote, jua limezama, maneno yangu ilikuwa ovyo tu ya kichekesho kwenye vijiwe. Na hii ndio tabia ya wengi, anafika kukesha mtu kulala saa 7 8, lakini alikuwepo wapi? Kwenye miji neno ovyo tu, mpira mpira, kila kukicha mpira, tutafunga hamtuwezi, mimi sijui ninampenda yule. Unamkutia mtu anasema mineno ovyo kumsifu mchezaji wa mpira na anahifadhi mpaka pesa alizonunuliwa, mpaka timu nyingine Manchester zinakopa wachezaji, zinakopa kununua wachezaji, zikifunga ndo analipwa. Mtu analijua hilo, lakini akiulizwa vitaji vitenguzi vya udhu atababaika, na kama atapata vitatu hajui lolote mtu. Lakini kwa mijineno ovyo anajisemea kutwa nzima, lakini na haitoshi hiyo kutwa na nusu ya kucha, yani nusu ya usiku anasema mineno ovyo. Tujitahidi kama tuna imani ya kweli kwamba Mungu yupo na kuna siku tutakutana naye uso kwa macho, tuhesabiwe na kila kitu kimeandikwa na ulioyasema yote yana rekodi zake. Basi mtu kama huyu falyakul khaira, aseme maneno ya kheri yaliyoghilibu kwamba haya ni ya kheri, au liyasmuti, au anyamaze kimya. Ni bora watu wakuseme kwa ujinga wao kwamba fulani mkimya, hana mazungumzo na watu, hana mtengo na watu. Huo ni usalama huo. Sasa mmoja katika usalama wa mtu ni kukaa nyumbani mwake. Walyasaka baituk, niambiwa Ba Musa al-Ash'ari katika matatu aliyoambiwa, na ikutoshe nyumba yako. Kaa nyumbani kama huna kazi, usitafute kijiwe kuzungumza. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho. Sikuamini kiyama kiko tu, kufikiria hali za huko, una kesi kubwa wewe, utafufuliwa ulizwe moja moja, na mengi uliyoyafanya atakuwa amefanywa na ulimi. Falyukrim jarahu, amfanyie ukarimu jirani wake, asije akamuudhi, aishi vizuri na jirani wake, isiwe kila wakati anamsengenya jirani wake tu. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho kwamba iko kuna hukumu, falyukrim jarahu, amkirimu jirani wake, amfanyie mambo mazuri, ikiwemo vyakula hivyo kwa kina mama wakipika, sadaka. Yale yanaonyesha hizi ni takrima umfanyie jirani wako. Kwanza na tumalize, tutaona hadithi mbili tatu huko.
Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, na aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho kwamba iko kuna kesi kubwa, falyukrim dhaifahu, na mkirimu mgeni wake. Mgeni wake hasa siku tatu za mwanzo, kwa sababu ugeni hasa ni siku tatu, tena zikizidi hizo huyo ni mwenyeji. Naweza kumwambia twenzetu garini, twenzetu hapa, kama mwenyeji. Sasa siku ya mwanzo kumkirimu mgeni, una katika malaji unafanya vizuri kuliko vile ambavyo unafanya kikawaida kwa uwezo wako uliokuwa nao. Siku ya pili unapunguza kidogo, siku ya tatu unapunguza tena kidogo, siku ya nne ni mtu wa nyumbani. Tumefahamiana eh? Atakwenda wanavyokwenda nani? Wenyeji wake. Lakini siku ya mwanzo mchinje kuku. Zamani ilikuwa unapoenda ugenini unachinjiwa kuku. Sasa hawakai kwa wizi na hata umaskini wenyewe mwenyewe mtu anamuuza kuku akiwa ni mdogo. Tumefahamiana? Kuna mmoja katika mashekhe alikuwa ni maskini, lakini hana chochote isipokuwa alikuwa ana ima ngamia wake mmoja ule ufarasi. Sasa akajiliwa na mgeni, akachukua kisu. Mkewe akamuuliza unakwenda wapi? Anasema hapa hatuna kitu, nakwenda kumchinja yule mnyama anayetusaidia kwenda huku na huku, ndo takrima ya mgeni. Mkewe akaja juu, ndo wake zetu tena. Mkewe akaja juu, we kinyama wenyewe kimoja tu ndo hicho hicho unakwenda kukichinja, tutapata mahitaji wapi, tuta nini? Yule shekhe akampiga talaka tatu yule mwanamke. Mfahamiana eh? Akaonekana shekhe anafanya huduma mwenyewe. Vipi? Kabidi amwambie mgeni wake, bana, hapa nimepata bahati mbaya, ninatekeleza sunna muhimu yenye kuonyesha imani, mke wangu kaja juu. Akamwambia tulia. Baadaye akamwambia sikiliza, na watoto kule, njoo uchague mmoja na njoo uchukue hao wanyama 10 kama ngamia wale. Akamwambia njoo uchukue 10. Tufahamiana, mimi ninakupa mke na mahari nitakupa mimi, achana nayo. Kwa hiyo Mungu kamlipa haraka kupitia mgeni moja kwa ngapi? Kwa 10. Tufahamiana. Kwa hiyo ukijiliwa na mgeni unajitahidi kwa mjibu wa uwezo wako. Tufahamiana. Siku ya mwanzo kubadilike nyumbani. Umefahamiana? Siku ya pili unashusha kidogo, ya tatu unashusha kidogo, ya nne tena ni mwenyeji, unaweza kumwambia tukatembee huku. Umefahamiana eh? Kama una duka unaweza kumwambia sogeza polo hii na hii, utampatia chochote, kisha kuwa mwenyeji. Mvuvi unaweza kumwambia twenzetu baharini. Lakini siku tatu zile ni mgeni wa kuwa yeye asifanye chochote. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na aliyekuwa anaamini kwa Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Umefahamiana eh? Huonyesha huyu mtu ana imani ya kikweli kweli kumkirimu mgeni. Kwa hiyo mambo matatu hayo yanaonyesha imani, kuwa mtu ana imani, maneno mazuri, lakini kuchunga haki ya mgeni, kuchunga haki ya jirani. Tunamalizia kwa kusema kwamba miongoni mwa ufahamu wa hadithi huu, baada hayo tuliyosema, kumkirimu jirani kwanza ni kwa kujizuia na kumuudhi na kumfanyia shari yoyote. Hiyo ndo kumkirimu jirani. Umepata zawadi, basi usimkoseshe jirani. Umepika vyakula vizuri vizuri, una uhakika jirani wako ni maskini, basi achotewe kwenye kibakuli. Fahamiana eh? Awe na imani jirani wako kwamba bi fulani akipika hanikoseshi. Hii ndiyo kheri. Tusige tabia za kizungu ambazo hazina ujirani.
Lakini vile vile ifahamike kwamba imani haikai sawa mpaka moyo ukae sawa, na moyo wa mtu haukai sawa mpaka ulimi wake ukae sawa. Yote haya kwa sababu huyo jirani unaweza ukamuudhi kupitia nini? Ulimi. Mgeni unaweza ukamuudhi kupitia nini? Ulimi. Kwa hiyo ndiyo Mtume akasema, la yastaqimu imanu abdin, haiwi sawa imani ya mtu hata yastaqima kalbuhu, mpaka moyo wake uwe umenyoka uko vizuri. Wala yastaqimu kalbuhu, wala moyo wake hauwi umenyoka ukawa ni mzuri, hata yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake uwe ni mzuri, usiseme isipokuwa lile ambalo ana hakika mtu hili litampatisha radhi za Mola wake. Kusema ovyo ni hatari, kwa sababu innal abda la yatakallamu bilkalimati ma yatabayanu fiha, mja anaweza kusema neno ambalo hata hafikirii ndani yake kwamba linaweza likamfikisha pabaya, kumbe yazillu biha fi nnari abada ma baina almashriqi walmaghribi, linaweza kumbe neno hilo likamtelezesha motoni kwenda mbali kabisa palipo zaidi ya mashariki na magharibi. Lakini vile vile maneno yana adabu zake, ili kuulinda huo ulimi, kuhifadhi, ni kupupia mtu juu ya kusema lile ambalo lina manufaa na kujizuia kwa yale ambayo yote yameharamishwa hayana manufaa. Lakini vile vile katika kuhifadhi ulimi, kuhakikisha unafanya kheri, ni kukosekana kukithirisha hata yale maneno yaliyokuwa ni ya mubaha, hayana ulazima, maneno ya vijiweni hayana dhambi wala thawabu, pia hutakiwi kukithirisha, kwa sababu kukosea kutakuwa kuko karibu. Na Umar ibn al-Khattab amesema, man kathura kalamuhu kathura sakatuhu, mtu ambaye amekuwa mengi maneno yake kuporoja tu, basi kunakuwa ni kwingi kuanguka kwake. Waman kathura sakatuhu, na mwenye kufanya wingi kuanguka kwake kimaneno, anasema ovyo, kathurati dhunubuhu, madhambi yake huwa ni mengi. Waman kathurati dhunubuhu kanat nnaru aula bihi, na yule ambaye madhambi yake yamekuwa ni mengi, basi moto unakuwa ni bora kwake. Lakini vile vile tukienda kwenye kumfanyia mazuri jirani, ni jambo lililosisitizwa ukarimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha kuwa Jibrilu ananihusia mimi kila akija mara kwa mara kuhusiana na jirani, mpaka nikazania atamwekea sehemu ya kumrithi jirani wake pasina kuwepo sababu yoyote. Kwa hiyo tujitahidi kuishi vizuri na majirani wetu, kwa sababu mwenye kumuudhi jirani wake haingii peponi. Na moja linaloonyesha kwamba umekosa imani ni kushiba, jirani wako ana njaa na unajua. Wewe umeshiba, jirani wako ana njaa na unajua, wala hujafikiria ni lipi la kumfanyia. Na huonyesha mtu kakosa imani pale ambapo anapofikia hata kuzini na mke wa jirani wake. Katika dhambi zilizo kubwa ni mojawapo antaznia bihalilati jarihi, ni mtu kwenda kuzini na mke wa jirani wake. Lakini huonesha mtu hajaamini tena hajaamini tena hajaamini, yule ambaye la yaamanu jaruhu bawaiqahu, jirani wake hana usalama na shari zake, ni mkorofi, jirani wake hana usalama na shari zake, mtu huyu hajaamini. Tumefahamiana eh? Miongoni mwa mazuri yanayotakikana kama ni sehemu ya takrima ya jirani kumsaidia wakati wa haja. Lakini vile vile tukimalizia kuhusiana na kumkirimu mgeni, kwamba katika imani ya dhahiri kabisa ni kumkirimu mtu mgeni wake.
ambaye kwa pale alipo hana aliyemtegemea kama si yeye. Mungu yuko, lakini hana aliyemtegemea kama si yeye. Umefahamiana eh? Kuna watu watano wanahitaji kukirimiwa. Mmojawapo ni mgeni, mmojawapo ni mtu mzima aliyeanza kuota mvi, mmoja ni mtu mwenye kuhifadhi Qur'ani ambaye anaifanyia kazi, mmoja ni jirani. Umefahamiana eh? Watu hao wanahitaji kukirimiwa. Yale mazuri yako yote uwafanyie na yale mabaya yako yote uyafiche kwao, yani usiwafanyie. Kwa hiyo kwa muhtasari wa hadithi hiyo ya 15 tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea darasa nyingine kwenye hadithi ya 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.